Ya Namungo alitazama golikipa Djigui Diarra, daka mishale akakutana na mshale mmoja wa moto. Injinia anaangalia saa yake, Mwakalebela yuko pale ametulia, wanapiga mjegeje kwelikweli, alifinywa mtu kama anataka kutapika nyongo. Chirwa Bray akamtazama mdaka mishale kama anapiga kafinya, katema upande wa kulia, kaweka kwenye njia. Djigui Diarra mshale ndani, anabaki anashangaa.
Baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Namungo kutamatika na Dar es Salaam Young Africans kuondoka na alama moja, vivyo hivyo kwa Namungo Football Club kuondoka na alama moja. Lakini kubwa lililotokea katika mechi hiyo ni penalty ile waliopata Dar es Salaam Young Africans dakika ya 80, na watu wengi wameweza kudoubt juu ya penalty ile wakisema sio penalty
Sema ni penalty kwa mtazamo wake Dramatico. Vijana wa Namungo anasema referee haikuwa sawa. Bila shaka Hamisi Swalehe, kuna sekunde za kuhesabu tukio kubwa hapa katika uwanja wa Ilulu. Dakika 81, Godfather wa Bujumbura Antibiotic Saido Ntibazonkiza, 1-1 on scoreboard. Said Ntibazonkiza anawarejesha wananchi kwenye tabasamu ndani ya scoreboard, wananchi wakishangilia kwa furaha sana kwamba we are back on scoreboard.
halali kabisa. Lakini baada ya hayo yote, msemaji mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara kupitia Instagram account yake amelipuka na maneno mazito ya kuwaataki wachambuzi. Haji Sunday Manara kupitia Instagram account yake ameweza kuposti moja ya mechi za msimu jana ambayo ilikuwa ni Namungo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na aliweza kuposti lile goli la Yacouba Songne ambalo liliweza kukataliwa na muamuzi. Haji Sunday Manara ameandika kuwa mkishachukua visenti huko mnalopokwa tu mitandaoni. Nani kati yenu aliwahi kuandika upumbavu wenu wakati Yanga ananyimwa magoli ya halali kama haya? Akati hapo alikuwa ameposti goli la Yacouba Songne lililoweza kufungwa dhidi ya Namungo. Mara ngapi timu lenu linapewa penalty controversy? Iwe dhambi kwa Yanga? Wanayanga, msifadhaishwe na watu wale wale ambao chochote cha Yanga ni kibaya. Focus katika mechi ijayo ya ligi. Ya leo hatupunguzi lolote, Dengeresi. Huyo ni Haji Sunday Manara kupitia Instagram account yake, imeonekana anawatolea maneno ya ovyo wachambuzi